Nakuja kwa mguu kutoka Bigwa, lazima uje kutoka yani unatua una Serena. Simba ndio hiyo, ndio maana akasema iga ufe. Ukiga unakufa kweli.
Halo mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu katika Sports Review. Bwana, ndani ya nyumba kwenye uga wa michezo na burudani kuna mambo mengi yamejiri sana, lakini kikubwa sana kuhusu na Simba Day pamoja na Yanga Day, ambapo mambo mengi wadau wanafunguka, lakini kikubwa ni ile nembo na ile slogan ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameilaunch. Hasa katika pitapita za BMTV Tanzania huku na kule, imekutana na bango kama lile lile limeandikwa, lina rangi mbili kubwa sana, ambayo na rangi ya kijani na rangi ya njano. Umeona, si unajua ndo wananchi wenyewe. Hasa mtihani ni kwamba Simba wamelaunch hiyo issue yao ni hapo jana, ambapo afisa habari wa Simba na mawasiliano ya Simba Bwana Haji Sunday Manara, Alhaji huyu ameweza kulaunch msemo wao kuelekea Simba Day, kwa sababu ni tunaweza tukasema pia ile hashtag ya kwao ambao wanaitumia sasa, kama wamesema kwamba 10th anniversary ya Simba Day, ambapo ni miaka 10 sasa ya Simba. Ameweza kusema kwamba iga ufe, pamoja na maneno mengine yote, lakini kuna neno iga ufe. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia na slogan hiyo, lakini Yanga nao sina hakika kama hili bango limeprintiwa au limetengenezwa jana baada ya kuona wenzao wamekuja na hiyo slogan, na hiyo Yanga wakafanya nini? Wakaweza kuchora bango, lakini likatumia neno lile lile iga ufe, iga ufe. Sasa kati ya Simba na Yanga sijajua nani anamwiga mwenzake, lakini kwamba slogan moja kutumika na vilabu viwili tofauti, lakini hawa ni watani. Ukisema Simba lazima utasema Yanga. Kuna mtu anataka nianzie, ukisema Yanga lazima utasema Simba. Twende ulicheki bango hili alafu msikilize Haji Manara alivyokuwa na nadi hii slogan ya kwao Simba. Utaona nguvu iko wapi, kwenye bango au kwa huyu Haji Manara anayeongea. Alafu baada ya hapo tutakuja kufunga kipindi kama kawaida. Hii hapa ni BMTV Sport Review. Mimi hapa naitwa Peter Luse. Twenzetu.
Moto moto! Timu ya wananchi, matembezi ya hisani kutoka tawi la Jangwani iliyopo eneo la Kariakoo Zanzibar, sasa yameanza.
Swali lako zuri sana. Nilisema hapa tuige katika mambo, kuiga kwa jambo zuri, nakubaliana na wewe, lakini huwezi kuiga, lazima uige katika level yetu sisi. Yaani ndio maana nikatumia mfano wa kujenga gorofa. Yaani huwezi kuiga katika level ya chini sana, unalifanya kitu go down. Ujue Simba Day lazima unatoka wapi, unapokewaje. Hii kuiga iga kitotototo, unabadilisha badilisha vitu vidogo vidogo, si unaenda kwenye maandamano, unachukua kikombe cha plastiki mnagawana jana, mnakuja kwa mguu kutoka Bigwa. Lazima uje kutoka yani unatua una Serena. Simba ndio hiyo, ndio maana akasema iga ufe. Ukiga unakufa kweli.
Bana mtazamaji wa BMTV Tanzania, nafikiri umeona Haji Manara, mzee mwenye wadhifa wake, Dela Boss mwenyewe alivyokuwa ananadi slogan ya Simba kuelekea jubilei yao ya 10. Ndio maana nakwambia 10 anniversary ya Simba Day, kwamba ni mara 10 wanakwenda kuadhimisha miaka hiyo tangu wameweza kuini. Ni Yanga wana bango lao, kama umeweza kuona kwamba kuna kibao kabisa kimetengenezwa kwamba maneno mengi, lakini mwisho wa siku kauli mbiu kwamba iga ufe. Hayo bwana ni ya watani wa jadi Simba na Yanga. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe, sisi tutabaki kama waandishi wa habari tunakumulikia habari, unachakata mwenyewe kwa ufahamu wako wa kawaida ambao Mwenyezi Mungu amemjalia kila mtu kwa namna yake. Basi endelea kutufuatilia BMTV Tanzania. Kama huja subscribe channel yetu BMTV Tanzania, Hakikisha unafanya hivyo. Lakini kama tayari umekwisha kusubscribe, tulia hapo, ni sehemu sahihi, utajuzwa mambo kadha wa kadha, initiative na ubunifu wote kuhusu sports, siasa, burudani, michezo, entertainment na vingine vyote tunakupatia hapa kwa ubora wa kuzingatia utaifa zaidi na uzalendo. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Tukutane wakati mwingine, endelea kutufuatilia. Chao.